Na Samueli akamwambia wakusanyeni watu pale Mispa ili niwaombee. Jamani, haleluya, kwa Bwana kwa sababu ya dhambi iliyotendeka. Kwa wale watu wakaombewa, wakaombewa, wakaombewa. Samueli akawapatanisha, akawa katikati kati ya Mungu na wana wa Israeli. Hiyo ndiyo maana ya maombezi. Kwa tunaposema wiki la maombezi, tunasimama katikati yenu pamoja na Mwenyezi Mungu, aidha kwa yale mliyoyatenda, aidha kwa ajili ya magonjwa, aidha kwa ajili ya shida, aidha kwa ajili ya mahitaji. Lazima mmoja asimame katikati. Tunaposema piteni mbele, kwa wengi wasioelewa, sijui wanaelewaje. Elewa ninachokisema hapa. Maombezi ni mtu anayesimama kama daraja katikati ya Mungu na watu, akiomba nini? Yale uliyoyaleta, aidha dhambi, aidha mahitaji, aidha magonjwa, aidha shida, aidha mateso. Kwa hiyo mwombeaji anasimama hapo katikati kama mpatanishi. Kwa hiyo Samueli anasema twendeni nikawaombee kwa Bwana, niwapatanishe na Bwana. Kwa leo mstari wa mwisho, wale waliokuwa wanaombea, Paulo mtume aliombea makanisa kila mara. Wafilipi 1:3-4. Paulo mtume aliombea makanisa kila mara. Wafilipi 1:3-4. Naomba tusome hapo.
Namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo, siku zote kila niwaombeapo
Namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo, siku zote kila ninapowaombea
ninyi nyote, nikisema sala zangu
nyinyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha.
kwa furaha.
Jamani, semeni amina kubwa. Paulo mtume aliyaombea makanisa mara nyingi, mara nyingi, tena anawaombea kwa furaha. Kwa tunaposema maombezi, maana yake nini? Ni mtu kusimama katikati. Hicho ni kipengele cha 4. Kesho tutaendelea na kipengele cha 5, cha 6, cha 7 na cha 8. Sema amina. Cha 6, yani kesho tutaanza na kipengele cha 5, tutaendeleza cha 5, cha 6, cha 7 na cha 8. Fuatilia somo hili la maombi mpaka mwisho. Na kesho hiyo hiyo tutaendelea na mambo ya kuombea. Waleteni wagonjwa, waleteni wenye shida, waleteni wenye mateso. Jamani, natamani nione sura za watu, sio sisi tu. Wakati mwingine sisi kama maradhi na magonjwa na mapepo tulikwisha kufunguliwa, lakini hebu wahurumieni watu wanaoteseka majirani. Mwambie mtu twende, mwambie twende, kuna huduma kanisani, twende. Na sisi tumejipanga, tumejituni, tunamwomba Mungu kwa ajili yao, twende, tusiwe wachoyo na tusiwe wanyimifu. Sema amina.
Amen.
Makofi kwa Bwana wetu Yesu.